Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, langu jina ni Lameck Friends Mwinuka. Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha sheria ambacho kinakujia wewe kila siku ya Jumatatu saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 za mchana. Kipindi kilichopita tulijadili kuhusu mikataba ya ajira, lakini leo tunazungumzia mikataba ya ardhi. Najua kuna mambo mengi unatamani kuyasikia katika kipindi hichi kuhusu mikataba ya ardhi, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi kadha kadha kuhusiana na mambo ya ardhi. Sasa unataka kufahamu, unataka kuelewa, unataka kujua zaidi nini kinachopaswa kufanyika na nini kinapaswa kutendeka, basi karibu katika kipindi hichi. Usiondoke katika runinga yako, kaa hapo uwe pamoja na sisi. Niko na mawakili wasomi ambao wana maarifa ya kutosha kuhusu sheria. Siku zote tumekuwa nao hawa, lakini leo pia nipo nao, na leo tuko watatu hapa katika jukwaa hili la kuzungumza kuhusu mikataba ya ardhi. Kabla ya kuendelea, nataka tufahamiane, tutambuane kwa majina yao, na baada ya hapo tutarudi tuendelee. Nianze na upande wangu wa kwanza kabisa kule. Karibu wakili, ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani, na baada ya hapo wakili utafuata. Na karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa wakili Herifrid Temba, natokea Legal Worthy Attorneys, ni law firm, lakini pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa shirika la msaada wa kisheria liitwalo Integrated Justice Organization.
Asante. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa wakili Shukuru Rajabu kutokea Mgonja and Advocates. Ofisi zetu ziko Kibayo Mall, Shopping Mall, mkabala na stendi ya Kibaha Terminal.
Asante sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Asante sana.
Pasi na shaka mtazamaji, basi hawa ndio mawakili wetu wa leo ambao tutaongoza jahazi hili kwa pamoja tukijadili masuala ya mkataba wa ardhi. Naam, moja kwa moja tuanze. Mawakili wangu, mkataba wa ardhi tofauti na mikataba mingine, huu ni mkataba wa namna gani, wakili Temba?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapoongelea mikataba ya ardhi, nitaongelea kwa wingi kwa sababu ni mingi.
Naam.
Mikataba ya ardhi ni mikataba mwanzoni tulianza kuelezea kwa ujumla mikataba ni kitu gani.
Naam.
Baadaye tukafuata kuelezea mikataba ya ajira.
Yes.
Inamaanisha kwamba kuna mikataba ya aina nyingi sana kulingana na ni jambo gani ambalo watu wanaingia kwenye makubaliano.
Naam. Aha.
Sasa kwa sababu tunaongelea masuala ya ardhi kwa sasa, tunaposema mikataba ya ardhi au mkataba wa ardhi tunamaanisha jambo lolote ambalo utadhamiria kufanya na mtu yeyote, awe ni mtu tunasema wa kiasili, natural person, au mtu tunasema
Naam. Naam. Mm.
Kisheria.
artificial au asiye wa asili, kwa mfano makampuni, mataasisi na kadhalika.
Aha.
Tunapoingia kwenye makubaliano na watu kama wale, ni lazima tunaingia kwenye makubaliano sasa ambayo ni inatakiwa kwenye mfumo wa kisheria, kwa sababu tulisema ili makubaliano yaweze kuwa mkataba ni lazima yawe na nguvu ya kisheria.
Mm.
Lazima wale wanaoingia kwenye yale makubaliano wawe wana lengo la kuyapa makubaliano yale nguvu ya kisheria. Kwa hiyo tunaposema sasa tumeingia kwenye mkataba wa ardhi, au wewe ndugu mtangazaji umeingia kwenye mkataba wa ardhi na mtu fulani, inamaanisha dhumuni hasa linaweza likawa labda ni kuuziana kwa mfano.
Naam. Mhm.
Sasa kwa mfano kama wewe ni muuzaji au yule mwenzako ndiye muuzaji anakuuzia, lazima muwe kuna mambo mmekubaliana ndani ya lile andiko lenu.
Naam.
Na hususan katika nyanja hii ya mikataba tuliwahi kueleza kwamba mikataba huwa ipo ya aina mbili generally, kwamba kuna ya mdomo na kuna ya maandishi.
Na maandishi. Naam.
Lakini katika masuala ya ardhi, ndugu yangu, imesisitizwa sana hata katika sheria kwamba ni lazima na ni muhimu sana mikataba iwe ni ya maandishi, kwa sababu ambazo niseme zinafahamika hapo baadaye.
Mm. Mhm.
Ni rahisi sana watu kufanya michezo ya kuzungukana katika mazingira ya ardhi, au inapotokea swala lolote ambalo linahitaji uthibitishaji, unapokuwa na maandishi kwamba niliwahi kuingia makubaliano fulani au mkataba fulani wa ardhi na mtu fulani, unaaminika zaidi.
Naam. Naam.
Lakini ukienda kwa mdomo, sio rahisi mtu kukuamini. Kwa hiyo unakuta unapoteza haki yako ya msingi. Kwa hiyo yale yote ambayo sasa mtakubaliana namna gani mnayapa nguvu ya kisheria, lazima tuingie kwenye andiko ambalo mwisho wa siku akilisoma mtu ambaye hakuwepo wakati mnaingia makubaliano yale, Aweze kuona kweli hapo kulikuwa kuna nia ya hao watu ya kisheria, kuamini kuyapa makubaliano haya nguvu ya kisheria, na ndiyo maana tunasema kwamba ni mkataba sasa wa ardhi.
Mhm.
Maanake kuna baadhi ya vitu pale ndani ataviona ile nia na makubaliano yatakayofuata pale chini kwamba lipi liweje na kadhalika. Mengine tutayaelezea zaidi kiundani tutakapokuwa tunaendelea mbele ya safari.
Mpaka hapo wakili, naona kabisa kwamba mkataba wa ardhi ni mkataba ambao uko serious sana tofauti na mikataba mingine.
Kabisa. Samahani, sio kwamba mingine sio serious.
Naam. Yeah, yes. What I mean ni kwamba kwa sababu kwa kawaida mikataba inaweza kuwa katika namna mbili, either ni kwa kuongea au kwa matamshi, lakini kwa kuandika pia.
Ndio. Ndio.
Lakini mkataba wa ardhi umesisitiza kwamba huu ni mkataba ambao mara nyingi unapaswa kuwa ni wa maandishi, tofauti na mikataba mingine.
Ndio. Kwa maandishi. Ndio. Ndio.
Well, ndicho ambacho nilikuwa namaanisha. Asante sana. Wakili Shukuru, unasemaje hapo?
Ndio. Labda kwa kuongezea, ndugu mtangazaji, kwa ufupi tunaweza kusema kwamba mkataba wa ardhi ni makubaliano yenye nguvu ya kisheria yenye nia ya kuhamisha haki au umiliki, aidha kwa kudumu au kwa muda.
Naam. Naam. Mm. Mm. Okay.
Inapokuwa kwa kudumu, tunaweza tukasema ni kwa njia ya kuuza au kutoa zawadi, lakini kwa muda inaweza ikawa kwa njia ya kuweka rehani au ya kukodisha, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kwa ufupi tunaweza kusema kwamba mikataba ya ardhi ndio ni makubaliano yenye nia ya kuwa na nguvu ya kisheria kwa ajili ya kuhamisha haki au kuhawilisha haki za mmiliki wa ardhi husika.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo aidha anahawilisha kwa njia ya kuuza au anahawilisha kwa njia ya kuweka rehani au anahawilisha kwa njia ya kukodi.
Mm.
Ndiyo maana ya mikataba ya ardhi.
Naam. Baada ya kuona nini hasa maana ya mkataba wa ardhi au mikataba ya ardhi, sasa tuone aina za mikataba ya ardhi ukitofautisha na mikataba mingine. Hii mikataba ya ardhi kuna aina ngapi? Karibu wakili Shukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaposema aina za mikataba ya ardhi inatokana na namna ambavyo uhawilishaji wa haki za ardhi unafanyika.
Mhm.
Kwa ufupi, kuna aina tatu kuu za mikataba ya ardhi, ukiacha mingine midogo midogo, lakini inayofahamika kisheria sana ni aina tatu.
Naam.
Moja ya kuhawilisha haki kwa njia ya kuuza. Mbili ni kuhawilisha haki za ardhi kwa njia ya kuweka rehani, na ya tatu ni kuhawilisha haki za ardhi kwa njia ya kukodisha, kukodi. Kwa hizo ndizo aina tatu. Moja, tunaposema kuhawilisha kwa njia ya kuuza, tunamaanisha kwamba yule aliyekuwa mmiliki wa awali wa ardhi, sasa ardhi hiyo inahama umiliki kwenda kwa mtu mwingine.
Mhm.
Hapo kwa lugha rahisi ya kisheria tunasema kwamba amehawilisha haki zake kwa njia ya kuuza.
Mwingine.
Tunaposema kwamba kwa njia ya kuweka rehani, tunasema kwamba huyo mtu alikuwa na haki ya kumiliki ardhi sasa, lakini kwa sababu yeye anahitaji mkopo au anahitaji kitu fulani kutoka kwenye taasisi au mtu mwingine, anaweka rehani hizo haki zake, iwe ni hati au iwe ni ndio ardhi, kwa mtu huyu ili aweze kupata fedha hizo. Ndivyo tunasema kwamba anahawilisha kwa njia nini? Kwa njia ya kuweka rehani.
Weka rehani.
Kwa njia ya kukodi ndio hivyo, kama tumezoea sana, hiyo inafahamika kwa wengi kwamba mtu anakodisha nyumba yake.
Mhm.
Kwa hiyo yule anayepokea anakuwa sasa yeye anasema kwamba ni mmiliki, ila kwa lugha rahisi ya Kiingereza wanasema kwamba ni possessor, sio owner. Kwa hiyo ana haki ya kutumia ile nyumba ila kulingana na vile vigezo vya kukodiwa na sio kumiliki.
Mm.
Wao hawezi kuuza, hawezi kufanya vinginevyo isipokuwa kama kwenye mkataba umefanyaje, tumekubaliana. Kwa hivyo ndivyo ambavyo aina tatu kuu za mkataba ya ardhi.
Kati ya hizi aina tatu kuu za mikataba ya ardhi, ni sifa gani za kipekee za mikataba hii?
Za kipekee. Kwanza kabla sijaenda kwenye sifa za kipekee,
Naam.
wakili mwenzangu amegusia mikataba ya aina tatu.
Naam.
Wa pale inapokuwa mtu anataka kuuza, anataka kuuziana, au inapokuwa mtu anaweka rehani kwa ajili ya kupata tuseme labda mkopo na kadhalika.
Mhm. Rehani.
Lakini aina ya tatu akasema kwamba ni kama wanataka kukodisha. Na Mimi ningeomba niongezee, ni hizo ni aina tatu, lakini kuna mfano mtu anaweza akawa na ardhi akaamua kuitoa kama zawadi.
Kama zawadi kwa mtu.
Sawa, hiyo ni aina nyingine pia ya mkataba ambayo automatically haiwezi ikawa kama mkataba wa mauziano au wa kukodisha au wa kuweka rehani, maanake ile itakuwa ni unatoa haki zako moja kwa moja, lakini kwa tunasema ni kwa lugha ya Kiingereza huwa wanasema ni out of love and affection, kwamba yule mtu mapenzi ulionayo juu yake unaamua kumpatia.
Kwa njia ya zawadi.
Kama kwa hata ule mkataba utakaoandika ndio ni kutoa ile haki ya umiliki, lakini unatakiwa uoneshe kwamba hamkuuziana, ulimpatia kama zawadi. Maanake kinachokuwa kinakosekana kwenye ule mkataba sasa ni kile kitu ambacho tuliwahi kukitaja kama sifa mojawapo ya muhimu ya mkataba ambayo tunasema ni consideration, malipo.
Consideration.
Kama sisi naamua nimempa kwa ajili ya mapenzi nilionayo juu yake. Kwa hiyo sio lazima ionekane pale amenilipa kitu gani, tofauti na kwenye hii mingine. Kwa hiyo ni tofauti kubwa,
Kumbe hiyo tunaweza tukaiongezea pale pia.
tunaiongezea hapo, lakini tofauti wake mkubwa ni hiyo kwamba malipo ndio lazima iwekwe bayana, ndio kwa sababu ni maana niligusia hilo kwa sababu utaratibu wowote unaohusisha masuala ya ardhi, iwe ni kwa kuuza au kwa kuweka rehani, tunasema ku mortgage, au kwa kukodisha, tunasema ku lease, au hata hii ya kutoa zawadi, ili ule umiliki sasa uweze kuhama kwenda kwa mtu anayepokea ule umiliki, ni taratibu maalum za kufuata.
Naam. Inakuwa haina consideration na lazima iwekwe bayana. Naam. Naam.
Sasa ukienda kwenye mamlaka husika, ni mamlaka za serikali, Wizara ya Ardhi, Kamishna wa Ardhi anahusika pale. Sasa ili aweze kuidhinisha kwamba transfer hii au uhamisho huu ni kweli nimeuidhinisha kutoka hapa kwenda hapa, lazima kuanzia ile mikataba iwe imeonyesha wazi kwamba ni mkataba hasa wa nini, ni wa mauziano au ni wa kitu gani. Kama ni wa mauziano, maana yake lazima ile amount pia au kiasi cha malipo kionekane.
Kionekana pale.
Na huwa wanakwenda mbali zaidi, kama ulihudumiwa na wakili na kadhalika, lazima pia upeleke risiti za huduma ambayo unakuwa ulipewa kwa ajili ya kusaidia mchakato mzima, mambo yatakavyotakiwa kufuata.
Oh.
Kwa hiyo inavyotokea, kwa mfano kama umempa mtu zawadi, lazima sasa ule mkataba upeleke ili ukulinde kwamba mimi ni kweli sikufanya, kwa sababu ukipeleka bila kufanya hivyo, kuna namna fulani itakupa pia madhara wakati wa kufanya ule mchakato. Kwa lazima uweke vitu bayana kuanzia mwanzo kwenye ile mikataba. Lakini kuna kitu pia ningependa nigusie hapa kabla tujaenda mbali. Kuna masuala pia ya hili haliingii moja kwa moja kwenye aina za mikataba ya ardhi, lakini nigusie ni labda niliweke hivi kwamba hii tuliyoiongea hapa au yote tuliyozungumza hapa kwa sehemu kubwa sana inamlenga mtu ambaye ni raia, ni Mtanzania. Lakini kwa yale ambayo kwa yule ambaye sio Mtanzania, kinachokuwa kinamgusa moja kwa moja katika hii mikataba mitatu au tuseme minne ambayo tumeigusia hapa, sehemu pekee ambayo hataweza kuingia moja kwa moja kwa mtu ambaye sio raia ni pale kwenye tuseme ananunua sasa kwamba ni mali yake moja kwa moja, au kapewa zawadi. Sasa labda mimi na rafiki yangu mzungu sio raia wa Tanzania, sasa nimeamua nimempenda, nimeamua nimpe iwe mali yake moja kwa moja au nimuuzie.
Mpa.
Kiutaratibu wale hawaruhusiwi kumiliki ardhi Tanzania. Unaona?
Mpaka awe raia wa Tanzania.
Mpaka uwe raia wa Tanzania. Kwa hiyo kinachoruhusiwa katika yote haya watakayojaribu kuyafanya kuhusiana na ardhi Tanzania, wao wanaruhusiwa kufanya kitu kinaitwa investment, uwekezaji. Kwa hiyo kama ni mikataba ya uwekezaji, hawezi akaingia na mtu binafsi. Sana sana atakachofanya ni kwenda kwenye mamlaka husika, inaitwa Tanzania Investment Center. Akipita kule, kuna taratibu za kufuata kule na malipo ya kufanya, atatambulika rasmi kwamba anatakiwa afanyeje. Mbali na hivyo, kama hatapenda kufanya uwekezaji yeye kama yeye, basi anaweza akaja kwa taswira nyingine ambazo sasa hizo ni kulingana na practice inavyoruhusu, kwamba mwingine anaweza akaamua akaja, nina fedha hizi hapa, lakini siruhusiwi kumiliki ardhi Tanzania, pia sitaki kuingia kwa njia ya uwekezaji.
Naam.
Anaamua afanyeje? Anaamua ngoja nitengeneze kampuni, mimi niwe ni mmoja kati ya wamiliki wa kampuni, tunasema shareholder, lakini mmoja kati ya wamiliki wa kampuni mwingine awe ni Mtanzania.
Awe mtu wa Tanzania.
Sasa ili kampuni iweze kuwa na, tunasema iweze kuwa na status au iweze kusemekana kwamba ni ya Tanzania sio ya nje, lazima yule ambaye ni Mtanzania awe ndiye tunasema majority shareholder, awe ndiye mmiliki wa hisa nyingi katika ile kampuni husika. Sasa kulingana na utaratibu wao watakavyoingia kwenye yale makubaliano yao na yule mgeni anayekuwa amekuja, hilo ndio litakaloonyesha sasa kwenye ile kampuni yao, tunasema ni katiba ile ya kampuni, kwamba nani anamiliki share nyingi zaidi ya mwenzake, ili iweze kuwa na status ya Utanzania. Baada ya hapo anaweza kaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini sio kwa jina lake na wala hata miliki kwa jina lake. Ile ardhi husika inaweza ikamilikiwa na kampuni husika, kwa sababu ile kampuni, kumbuka kule mwanzo tulisema kwamba watu wako wa aina mbili.
Mbili.
Kuna mtu natural, mtu wa asili, na kuna mtu asiye natural kama makampuni na mataasisi.
Yes.
Kwa hiyo ikishakuwa ni kampuni ambayo inatambulika ni kampuni ya Tanzania, automatically inakuwa ina haki ya kuweza kumiliki ardhi Tanzania. Kwa hiyo yule anaweza akawa ni sehemu ya kampuni na akafanya biashara kwa jina la kampuni, akapata haki zake kupitia kampuni, ila sio kama individual ambaye sio Mtanzania.
Kwa hiyo unayozungumzia maana yake inaruhusiwa kisheria.
Inaruhusiwa, ni kitu ambacho kinafanyika vizuri. Isipokuwa ninachokataza, ninachoweka wazi ni kwamba mgeni haruhusiwi kumiliki ardhi Tanzania.
Okay, naam.
Anaweza akaingia kama mwekezaji, ila kama hataki kufanya uwekezaji, zipo njia nyingine nyingi, lakini nimeielezea hii kwa mapana kwa sababu tumegusia pia masuala ya mtu ambaye sio wa asili, kampuni, kwamba anaweza kaingia kwa njia hiyo. Kampuni ambayo sasa inafahamika kwamba ni ya Tanzania ina uwezo wa kumiliki ardhi bila kujali wale wamiliki wa hisa ni watu kutoka nchi gani, isipokuwa tu ili iweze kuwa ni ya Tanzania lazima mmiliki wa hisa nyingi kuliko mwingine awe ni Mtanzania.
Naam. Aha. Sawa sawa.
Sasa tunavyoingia kwenye swali lako rasmi la sifa za kipekee, nimezunguka kote huko ili tuweze kuweka baadhi ya mambo sawa.
La sifa za kipekee. Mhm.
Sifa za kipekee, kwa mfano tunavyozungumzia mkataba wa ardhi, ni lazima sana uwe na kitu kinachoitwa property description, yani ile ardhi yenyewe ambayo nakuuzia au naniuzia au naweka rehani kwa ajili ya kupata mkopo, tunasema mortgage, au nakodisha au nampa mtu zawadi.
Mm.
Lazima tuelezee ni ardhi yenye ukubwa gani, kwa mfano iko wapi, si ndio?
Naam.
Mipaka, imepakana na nani, thamani yake, sawa.
Mm.
Kama ni eneo ambalo tayari kwa mfano lina hati, kuna maeneo mengine yalishapimwa yana hati, kuna maeneo mengine hayajawahi kupimwa na hayana hati.
Naam.
Mtu anaamua kununua eneo, kwa mfano wengi sasa hivi hata hapa Dar es Salaam unafahamu, mtu mwenye pesa zake anaamua kununua maeneo mengi alafu anayakatakata vipande vipande, anauza kwa jinsi anavyoona yeye. Ila lolote atakalolifanya katika kuuza au kutoa zawadi au kusema kumortgage au kulease, kumbuka kwamba ardhi ni asset, ni kitu ambacho kinapanda thamani kila siku. Kwa hiyo nitakavyonunua leo mimi, bei nitakayonunulia mimi leo ni tofauti na utakayonunulia wewe kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kama ni eneo ambalo lilishawahi kufanyiwa utaratibu wa aina yoyote, hata leo nikisema kwamba naliuza tena, hata kama lina hati, amini kwa mfano sana sana maeneo yale ambayo hayana hati, tukisema kwamba tunakwenda kulifanyia sasa ule utaratibu wa uhamisho wa umiliki, ni lazima kupitia process, kwa mfano tunaita valuation. Lazima umchukue valuer kwa ajili ya kwenda kuthibitisha thamani ya lile eneo, kulithaminisha tunasema, ndio maana ya valuation. Lakini kabla ya valuation lazima umtafute surveyor, mtu wa kuja kusurvey, na wote hawa ni watu mahususi walioidhinishwa na serikali, wakapata kibali maalum cha kufanya zile shughuli. Kwa hiyo akisha survey plan ikishaenda kwa surveyor, kwa valuer, valuer anakuja na thaminisha. Kwa hiyo thamani ya lile eneo tunasema the current market price ya lile eneo inapatikana kwa ule mchakato wa uthaminishaji wa wakati husika.
Mm.
Kwa hiyo vyote hivyo sasa tukishafahamu thamani ya lile eneo husika na kadhalika, lazima vyote viwe kwenye property description. Ni sehemu moja ambayo itakuwa inaelezea kwamba hii inapatikana wapi na ukubwa gani, jirani nani, thamani yake ni ipi na kadhalika.
Naam. Okay.
Kwa hiyo kwa mapana yake ni hiyo. Tukiingia sehemu nyingine, tutaenda kwa upande wa parties. Tukisema parties ni wale wanaoingia kwenye ule mkataba husika. Lazima ionekane pale juu, kwa mfano imeandikwa ni mkataba wa mauzo ya ardhi au mauziano ya ardhi.
Naam.
Lazima pale ndani aonekane muuzaji ni nani na mnunuzi ni nani, si ndio? Lazima pia kwenye muuzaji ionekane kama ni mkataba ambao tunasema muuzaji haki zake au tunasema liability zake, sijui nitumie neno gani sahihi, liability, dhima, kwamba vile vyote ambavyo vitaambatana na haki zake au hasara yote ambayo anaweza kuipata kutokana na ule mkataba, kama vitamuhusisha yeyote ambaye anamuhusu, kwa mfano warithi, kwa mfano wanafamilia, kwa mfano, na lazima tuelezee pale kwenye tunasema parties description kwamba na haya na haya na hawa na hawa na hawa na hawa na hawa pia watahusika kwa lolote zuri au baya linalotokana na mkataba huu kwa muhusika ambaye ni muuzaji. Vile vile kwa mnunuzi inakuwa ni hivyo hivyo. Lakini mbali na hayo, lazima uelezee ni mtu anayeishi wapi, sawa, labda sanduku lake la posta utaliweka, mawasiliano yake utayaweka pale.
Naam.
Ni vitu vya msingi sana. Naomba nisiongee yote, nimwachie wakili mwenzangu aendelee kutokea hapo kidogo.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Alipoishia wakili mwenzangu, nipende kuongezea tu kwamba zile sifa mbili anazozitaja kwamba sifa ya maelezo kuhusu wahusika na maelezo kuhusu mali yenyewe ambayo ni ardhi.
Naam.
Hizo ni za msingi sana kwenye mkataba wa ardhi, kwa sababu maelezo yasipokuwa toshelevu kuhusu muhusika, kesho kutwa inaweza katokea changamoto, ardhi haikuwa halali, haikuwa ya kwake, ukashindwa kumpata. Kuna mteja mmoja aliwahi kuja ofisini akasema ameuziwa ardhi na alishalipa installment moja ya fedha. Sasa ikatokea anasema anamtafuta huyo mtu kwa sababu ameambiwa zile ardhi au yale maeneo waliouziwa hayakuwa ya yule mtu, alidanganywa. Kwa hiyo nikamwambia hebu niletee mkataba walioandikiana, walipo wameandika majina kwa initials, yaani kwa herufi moja moja, fulani fulani AJ Juma. Nikamwambia sasa ukipeleka ukisema hili ni jina, kwa akili ya kawaida huwezi ukampata mtu anayeitwa hivyo. AJ huwezi kujua ni Amina, ni Asha, ni Abdalla, ni Adamu, huwezi kumfahamu ni nani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kile kipengele cha wahusika kiwekwe kwa usahihi, na kwa siku hizi wanaongezea kwa sababu kama ni ana namba za NIDA ni vyema ukaweka pale kwamba mwenye namba za NIDA hizi na hizi, pamoja na kwamba baadaye atakupa kopi ya kitambulisho cha NIDA, lakini ni vyema hata kwenye mkataba ikaonekana hicho kipengele kwamba kinamuelezea ni fulani kweli, ili ukisema ni Shukuru ifahamike ni Shukuru huyu, asije ukasema kwamba ni Shukuru AB, kumbe kuna wakina Shukuru A wengi, huwezi kujua ni yupi mmoja. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba lazima afahamike ni huyu mtu fulani. Kama ni taasisi, lazima useme taasisi hii. Kwa mfano tukisema taasisi ya EAGT, EAGT iko Tanzania ina sehemu nyingi, si ndivyo? Lakini ili tuseme kwamba ni EAGT iliyoko hapa, lazima tuielezee na sifa zake.
Sifa zote.
Mmoja tunasema kwamba labda ni EAGT Kiluvya Tanzania, si ndivyo? Ina maana hakuna EAGT nyingi hapa.
Naam.
Tunaweza tukasema kwamba labda ni msikiti fulani ulioko sehemu fulani, kwa sababu misikiti ni mingi.
Ni mingi mno.
Ukisema labda kanisa Katoliki, lazima useme lipi, kwa sababu kanisa Katoliki Tanzania liko limejaa kila mahali.
Yako mengi.
Kwa hiyo kama ni taasisi, lazima na yenyewe uielezee ni ya sehemu fulani, ili baadaye dhima zote, namaanisha liability, zibebe sehemu husika, kwa sababu ukisema niliuziwa ardhi na EAGT, ukija ukiwashtaki hapa, wasema sisi hatujawahi kumiliki kwanza ardhi huko. Kwa hiyo unaposema kwamba umekuja kutushtaki au unashtaki kampuni fulani, unasema kwamba ndio waliokuuzia au wao ndio uliwauzia, kwa hiyo hawajakulipa. Wakati mnauziana lazima upate yale maelezo toshelevu kumuelezea kwamba ni huyu kweli, huyu kweli ndiye mhusika kwa upande huu na huyu kweli ndiye mhusika kwa upande huu.
Maelezo ya kutosheleza.
Lakini pia kuhusu tunaposema kwamba maelezo kuhusu mali yenyewe, yaani ardhi, ni ya msingi sana kwenye mkataba wa ardhi, kwa sababu kunapotokea mgogoro, kitu cha kwanza cha kuangalia ni yale maelezo, ardhi ni ipi inayogombaniwa.
Naam.
Kwa sababu hata ukienda mahakamani mara nyingi si mawakili, kitu cha kwanza ukiletewa kwamba ni malalamiko kutoka mahakamani au ni tunasema kwamba ni nyaraka za mahakama kuhusu kesi ya ardhi, cha kwanza kipengele cha kuangalia ni nani dhidi ya nani. Lakini cha pili ni ardhi ipi. Ikiwa ardhi imesajiliwa tayari ina hati, ni rahisi sana kwa sababu unataja plot number tu na nataja na block number. Kwa hiyo inafahamika ni hivi, lakini pia kuna title number. Lakini ikiwa ardhi pia haijasajiliwa, bado kuna maelezo toshelevu. Huwezi ukasema tu na shamba langu limepakana na Juma. Hasa Juma yupi? Lazima uelezee kwamba shamba lina ukubwa kiasi hiki au kiwanja kina ukubwa kiasi hiki. Kaskazini kimepakana na fulani, mashariki kimepakana na fulani, kusini kimepakana na fulani, magharibi imepakana na fulani. Na hiyo ardhi iko ndani ya kata fulani, labda mtaa fulani, mkoa fulani, wilaya fulani, ili kuweza kuelezea kwamba ni ipi. Huenda mimi ndani ya kata ya Kiluvya au labda ndani ya kata ya Kibaha nina ploti au na viwanja vitano.
Sasa ukisema tu iliyopo wilaya ya Kibaha au ukisema tu iliyoko mkoa wa Dar es Salaam, wakati mimi ninavyo vingi, kesho kutwa anakuja na anaweza kakana akasema hapana, mimi hatujawahi kupakana na hiyo. Kwa hiyo lazima yale maelezo yawe toshelevu, kieleza kiasi kwamba ukisema huyu mtu amevamia eneo langu au huyu mtu hii ardhi ni ya kwangu, unaieleza kwa maelezo. Na inatokea pia kwenye mashauri mengi mahakamani, mtu anapokuja anasema amevamiwa, huenda sio eneo lote, lakini mtu mwingine ambaye sio muelewa wakati wa mkataba anasema tu kiwanja changu kilichopo fulani, kumbe wakati anauza ameingilia sehemu fulani. Sasa ukija pale lazima tuelezee vizuri, ni kiwanja chote au ni shamba lote au ni kipande tu. Kwa hiyo wakati wa mkataba, unapoandaa mkataba wa mauziano, lazima ndio maana mwenzangu aliongezea kusema ikiwezekana mfanye ule utaratibu wa wathamini na wapimaji, ili hata unapochukua unaangalia hichi kiwanja ni hii kina ukubwa huu na kina thamani hii kwa usahihi, kulipa ambapo unakuja tu unasema kiwanja changu kiko sehemu fulani na kiwanja hakijapimwa au shamba halijapimwa. Kwa hiyo hiyo inasaidia. Lakini pia ikiwa ni nyumba kwa zile tulizosema zingine za kupangisha au za kukodi kwa lugha nyingine, nasema kwamba hiyo na yenyewe ielezewe vizuri, kwa sababu unaweza ukasema kwamba nimempangisha frame iliyoko Kibaha. Kibaha wewe una frame 20 zimepangana. Sasa tukiwa na mgogoro baadaye ikitokea ukasema kwamba nimeupangisha, kumbe mimi umenipangisha frame 3. Sawa, nikashindwa kulipa labda kodi kwenye frame moja. Sasa kukiwa na mgogoro lazima uwe specific ni kipi na kina ukubwa gani na kina matumizi gani.
Okay, asante.
Kwa hiyo ndio maelezo, kwa sababu mara nyingine kuna pia kuwa na changamoto kwenye matumizi. Unapoenda kununua ardhi, moja tunaposema maelezo ya ile mali au property, tunasema lazima umetumia kama hasa hasa kama zimesajiliwa, lazima inaonyesha kwamba hii ni kwa matumizi fulani.
Naam.
Huenda ukaenda ardhi unataka kujenga nyumba ya makazi, lakini kumbe hati ilishaelekeza masharti ya hiyo ardhi kwamba lazima hapa ni pa biashara, lazima hapa ni taasisi, lazima hapa ni viwanda, lazima hapa labda ni taasisi za dini au taasisi za elimu au sehemu za maburudisho.
Naam. Biashara au pengine viwanda.
Sasa unaenda unanunua ardhi, hujataka kujua kwamba maelezo toshelevu, umeandika tu kwamba nauziwa kiwanja namba fulani hivi. Kesho kutwa unataka kujenga, unaambiwa unajengaje baa hapa? Hapa ni maeneo ya nini? Ya ibada. Kwa hiyo kama unataka kujenga, jenga nyumba ya ibada kulingana na imani yako. Au umeambiwa hapa ni majengo ya makazi, kwa hiyo sio kajenga baa hapa, au sio kajenga kanisa hapa, kwa sababu ni hizi sehemu za kuweka makazi ya aina fulani. Kwa hiyo kuna wanasema kuna zile kanuni za mipango miji za mwaka 2018 kama nakumbuka vizuri, zinaelezea class kuanzia A na kuendelea. Kwa hiyo unaponunua unajua ni kundi fulani na hati yangu kweli ndio iliyoandikwa. Usije ukanunua unataka kufanya matumizi mengine, kesho kutwa ukakatazwa, kwa hiyo haikawa ikawa hasara kwako.
Naam, baada ya kufahamu sifa za kipekee za mikataba ya ardhi tofauti na mikataba mingine, sasa tuone hizi kwa Kiingereza wanasema terms, kwa lugha ya Kiswahili ni masharti. Mikataba ya ardhi ina masharti yapi?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Masharti au tuseme terms za mikataba ya ardhi nyingi sana zinaingiliana na mikataba ya aina nyingine, kwa sababu ni kwenye upande wa zile titles au tuseme vichwa vya habari vinavyokuwa vinasomeka mara nyingi sana vinaendana, isipokuwa tu maelezo ndani sasa ndio yanatakiwa yajikite kwenye nasema context husika, kwamba mazingira husika yawe ni ya kimkataba.
Naam. Okay. Naam.
Kwa mfano nikigusia term moja inayosema kwa mfano consideration, malipo ni kitu ambacho kinaingia kwenye kila aina ya mkataba isipokuwa ule labda wa zawadi. Lakini tukiongea sasa katika mazingira ya ardhi, kwa mfano mkataba wa mauziano ya ardhi, lazima tuseme malipo ya mauziano haya ya ardhi ni kiasi fulani, au kama ni kwa ajili ya kukodisha, tunasema huyu mtu atapanga hapa kwa muda fulani na kodi atakayokuwa analipa ni kiasi fulani kwa mwezi, au anatakiwa kulipa kwa miezi 3 au kwa miezi 6. Lazima ule utaratibu wa namna pia ya malipo uelezee kwenye sehemu ile ile. Lakini pia kama ni malipo ambayo yatafanyika kwa awamu, kwa mfano kama ni mauzo ya ardhi, Mara nyingi sana hakuna mnunuzi, yani ni wachache wanaonunua alafu wakalipa malipo yote hapo kwa hapo. Lakini wengi wanatanguliza kiasi fulani ile siku ya kusainishana mkataba, alafu baada ya hapo wanakuwa wameandikishana pia kwamba malipo yaliyobaki tutalipana kwa utaratibu huu, awamu labda 4 au 3, kila awamu utalipa shilingi fulani, na awamu fulani haitakiwi kuzidi siku fulani.
Mm. Mm.
Lazima ionyeshe kwamba tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani unatakiwa uwe umeshalipa awamu fulani siku hiyo au kabla ya tarehe hiyo huwa umeshakamilisha malipo ya awamu hiyo. Inaweza kuwa ya kwanza au ya pili au ya ngapi.
Mm.
Kwa hiyo kila awamu inatakiwa ionyeshe, kwa sababu isipoonesha ikatokea mgogoro siku moja, ni rahisi mtu kuja kukuruka kwamba huko hakuna sehemu ambayo mkataba ulinilazimisha mimi kukulipa labda tarehe 22 Disemba mwaka 2024.
Mm.
Malipo hayo nimejisikia kuja kukulipa leo, ni wapi kwenye mkataba nionyeshe ambapo palinibana nikulipa wakati ule? Kwa hiyo kama hautaonesha pia tarehe, ni jambo ambalo litakuumiza hasa wewe unayeuza. Hilo ni swala la malipo. Tukiongelea term nyingine au sharti lingine, kwa mfano tunapoongelea kuna ile ambalo linaingia zaidi kwenye mikataba ya ardhi, tunaita kwa lugha ya Kiingereza au kitaalamu inaita force majeure, kwamba mambo yasiyozuilika, ambayo pia kwenye mikataba mingine mingi ipo. Kwa mfano mikataba ya mauziano, ya tuseme labda umeagiza bidhaa sehemu umeleta, njiani inaweza katokea ajali, ni masuala ambayo inaeleweka kwamba haya ni tunasema out of your control, yako nje ya uwezo wako wewe, hujasababisha, na pia hasara yote iliyotokea kwa sababu ya hayo sio wewe umeisababisha.
Mm.
Sasa inapotokea ni mambo ambayo yametokea kutokana na mkataba wa ardhi, lazima myaainishe kwamba kuna mambo ambayo yakitokea, haya sio mambo ambayo yatakuwa yamesababishwa na muuzaji wala mnunuzi.
Mm.
Kwa hiyo hayatahusisha masuala yoyote ya fidia kwamba fulani amlipe kitu fulani, mwingine kitu fulani kwa sababu ya lililotokea. Litachukuliwa kwamba ni swala ambalo limetokea nje, tunasema out of control, nje ya uwezo wa halijasababishwa yani kwa lugha rahisi na yeyote kati yao.
Mhm.
Jingine ni tunapozungumzia mikataba ya ardhi, lazima kuwe kuna kitu kinachoitwa muuzaji anadhamiria nini, yale ni kama vile maagano ya muuzaji na maagano ya mnunuzi, na lazima yatenganishwe kwamba kuna vitu ambavyo muuzaji tunasema anaingia agano.
Maagano.
Unajua tukisema agano ni kitu kizito sana.
Mm.
Agano, tukisema agano ni kitu chenye uzito sana. Kwa hiyo unavyoandika pale kwamba mimi nimeagana kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi, maana yake unamthibitishia mwenzako kwenye ule mkataba kwamba hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, ili itakapotokea siku imebainika kwamba kiko tofauti na ulivyokuwa umesema pale, maana yake hiyo inakuwajibisha moja kwa moja.
Mhm.
Sawa. Kwa mfano unapokuwa unauza, wewe ni muuzaji, lazima umthibitishie upande wa pili kwamba ardhi hii naimiliki mimi mwenyewe, sio mimi na mke wangu.
Naam. Mhm.
Sawa.
Mm.
Kwa mfano nimetoa ni mfano mmoja, yapo mengi. Kwa mfano tunatakiwa mthibitishie kwamba ardhi hii sijaikopea benki. Sawa. Ardhi hii sijamkodisha mtu. Ardhi hii hakuna labda mradi wowote wa kiserikali, labda TANESCO wameweka labda nguzo yao labda, au wameweka jenereta lao sehemu, au labda DAWASCO sijui wameweka sijui mradi wao fulani.
Mm.
Hakuna kitu, kuna vitu ambavyo lazima uvieleze viwe wazi, kwa sababu usipofanya hivyo, mwisho wa siku hiyo hasa ipo kwenye tunasema yule, kuna lugha tunapenda kuitumia buyer beware, caveat emptor, kwamba mnunuzi hasa huwa ndo anatahadharishwa kuliko hata muuzaji, kwa sababu mengi anakuwa hayafahamu na yeye ndiye mtoaji hela.
Mhm.
Kwa hiyo anapotoa fedha yake na kuna mambo ambayo hajajiridhisha au muuzaji hajaagana inavyotakiwa, yani hajatoa yale maagano kikamilifu, akajikomiti kikamilifu, anayekuja kuumia mwisho wa siku ni yule mnunuzi, kwa sababu atakuwa amepoteza hela, na pengine unakuta kumbe eneo alilonunua bana ni eneo ambalo kuna mradi wa barabara unatakiwa upite na yeye hakufuatilia.
Mm. No. Hasara hiyo.
Sawa. Kwa hiyo yote hayo tunasema ili uweze kuagana vizuri, watu hawa wawili waweze kuagana vizuri, waweze kuingia ile maagano vizuri, kila mmoja ayatoe na mwingine aridhike kwamba alicho kiweka kama maagano mwenzangu ni cha kweli.
Naam. Mhm.
Lazima kufuatilia, lazima kufanya utafiti, lazima hasa kwa mfano mnunuzi lazima aende Wizara ya Ardhi kama ni eneo ambalo limesajiliwa, limerasimishwa, lazima aende akafanye tunaita official search.
Mm.
Baada ya kuwa mnunuzi kafanya official search, tunasema upekuzi rasmi kwenye ofisi mahususi inayoshughulika masuala ya ardhi, sasa Wizara ya Ardhi kule kwa kamishna na kadhalika, lazima pia aende kafanya kitu kinaitwa site visiting, kutembelea eneo husika ambalo anataka kununua ili ajiridhishe, je, yale ambayo muuzaji ameagana kule kwenye mkataba ameyaweka kama maagano kwamba eneo halina mgogoro, labda eneo pia halina changamoto fulani fulani zile ambazo tuseme ni geographical, kwa mfano halihuwa halijai maji, usije ukawa unanunua beach plot bwana, ikafika wakati wa mvua eneo halikaliki, au kuna maafa fulani ambayo huwa yanapita pale kipindi fulani ambayo wewe huwezi kuyafahamu.
Naam.
Sasa yale tutayafahamu vipi? Lazima ufike eneo husika, wahoji wale tayari wale majirani ambao wanajua kabisa huyu mzee fulani kulingana na muda aliokaa kwenye ile eneo anaweza akawa anafahamu historia ya ile eneo, hata kama ni maeneo mengine ni yako chini ya mirathi. Tuliwahi kudiscuss au kujadiliana kipindi cha mirathi hapo awali, tukagusia kwamba mirathi ni mambo ambayo inaleta changamoto sana pale inapokuwa kuna usimamizi ambao kidogo una utata. Sasa mali ambazo huwa zinahusishwa na changamoto hizi za mirathi, sehemu kubwa ya mali huwa ni ardhi. Inapotokea unanunua ardhi, ni vyema pia ukajiridhisha, sio tu kununua, hata kama unakwenda kupanga, kupangisha, yani unakwenda ni sehemu ya kuishi, nataka nikaishi kwenye nyumba fulani, ni vyema sana kujua ile nyumba historia yake, ina mgogoro wowote labda kati ya ndugu na ndugu. Inawezekana ipo kwenye usimamizi wa mirathi na fulani hataki mwenzake achukue kodi kwenye ile nyumba. Sasa lazima ujiridhishe vitu vyote vile, ile unavyoingia mkataba na yule anayekupangisha pale au anayekuuzia kama ni mnunuzi, uridhike kwamba yale maagano anayeyaweka kwenye mkataba kwamba nyumba kweli haina mgogoro wowote, je, ni kweli? Je, haipo chini ya usimamizi wa mirathi? Je, ni kweli? Wengine huwa wanakwenda mbali, wanaamua kusainisha mkataba kwa jina labda la usimamizi wa mirathi, lakini huna ushahidi wowote kwamba kuna mahakama yoyote iliyowahi kumteua kama msimamizi wa mirathi fulani. Kwa hiyo ni lazima ufuatilie kwa kina, kama amejitambulisha kwamba naingia mkataba huu kama mwenye nyumba dhidi yako wewe kama mpangaji, au nakuuzia wewe kama mnunuzi, lakini mimi kama muuzaji.
Muuzaji.
Lakini muuzaji mimi naweka jina langu, alafu mbele yake naongezea kitu kinaitwa labda fulani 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 Harry Fried kama msimamizi wa mirathi ya fulani. Sasa ile kama msimamizi wa mirathi ya fulani lazima iwe na uthibitisho kutoka mahakamani kwamba kuna mahakama fulani iliwahi kuniteua, kuna ile hati ya uteuzi wa mahakama. Lazima huyo mnunuzi au kama ni mpangishaji na kadhalika, lolote analotaka kufanya kulingana na ile hati, lazima afuatilie kujiridhisha, huyu mtu anataka kusaini huu mkataba kama msimamizi wa mirathi ya fulani. Je, ni kweli aliwahi kuteuliwa?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo ni lazima mtu afate kwa ajili ya kujiridhisha, ili kile kipengele cha maagano ya mnunuzi na maagano ya muuzaji kiwe kina mashiko. Ikitokea siku kuna ugomvi, uwe kweli una uwezo wa kumwajibisha, lakini sio kumwajibisha tu, uwe pia una uwezo wa wewe mwenyewe pia kuwajibika, kwa sababu ni vitu ambavyo ulijiridhisha huku kurupuka tu kwenye kuvikubali. Kwa kama kuna ambacho ulikikubali, maanake ulikubali panapo kujua kwamba nakubali hiki kina madhara fulani au kina faida fulani juu yangu kesho. Naomba nimwachie wakili mwenzangu aongeze kama kuna lolote.
Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Moja ya masharti mengine pia ya mkataba wa ununuzi wa ardhi au mikataba ya ardhi huwa tunasema ni kuhawilishika au kutokuhawilishika kwa mkataba.
Naam.
Tunapozungumzia kutokuhawilishika au kuhawilishika kwa mkataba, tunazungumza kwamba kama umeingia mkataba na mtu mmoja, basi zile haki au wajibu zitekelezwe na huyo mtu mmoja. Au kama nimeingia mkataba na mtu mmoja, basi huyo mtu asiweze kuacha wajibu wake kwa mtu mwingine kutekeleza. Nachukulia mfano, kuna mteja mmoja alifika ofisini akasema kwamba alipangisha nyumba yake kwa watu fulani. Alipopangisha baadaye hao watu wakaondoka. Walipoondoka, mtu mwingine akaja akasema nimeambiwa nikaa hapa maana kodi bado ipo. Lakini huyu mtu akawa anatumia kwa matumizi mabaya ile nyumba. Sasa kwa sababu walikuwa wameandikiana mkataba wa ajabu sana, yaani unaeleza tu kiasi cha fedha na wanakodisha vyumba vingapi. Kwa hiyo yule mtu akawa anashindwa amfukuze huyo mtu, ni kweli hela zimelipwa au wafanyaje? Sasa kitu cha kuwa muhimu makini nacho ni kwamba lazima hicho kipengele cha kuhawilishika kwa mkataba kiwepo.
Lakini kwenye ndio
Labda samani, kuhawilisha ni lugha nyepesi.
hiyo ni msamiati wa Kiswahili ambao unamaanisha kuhamisha haki.
Kuhamisha.
Yaani tunaweza tukasema ni kwa lugha za Kiingereza ina maneno mengi, kwa sababu kuna kuconvey, kuna kutransfer, kuna kudispose au kuuza au kumortgage. Lakini kwa Kiswahili ina neno moja tu, anasema ni kuhawilisha, ambayo inaweza either ikamaanisha kuassign right au kutransfer right au kumortgage right au kuuza.
Kuhawilisha. Asante.
Kwa hiyo ndio maana ninaposema kuhawilisha ina maana mtu ana assign.
Ana sign.
Leo mimi ni umenipangisha mimi Shukuru, lakini kesho kutwa namwambia wakili Temba, bana, mimi nimepanga frame fulani, lakini mimi naondoka na kodi yangu inaendelea. Kwa hiyo nenda kakae hapo. Sasa kama kwenye mkataba wetu hatujaweka, Temba anakuja pale anafungua bar, si ndio? Au Temba anakuja pale anasema si kodi sinaendelea, mimi nafuga kuku hapo. Wakati huo ulikuwa na ulilenga kwamba mali yako itumike kwa namna gani au itumike na nani, kwa sababu mlikubaliana na mtu mmoja, basi lazima muainishe. Kama inahawilishika, kuna huwa sheria inataka kuwe na notice, lakini kama hamtaweka notice ndio madhara mengine, kwamba basi ukitaka kuhawilisha, yani kumkodishia mtu mwingine, kusublease kwa Kiingereza wasema kusublease, kumkodisha tena kwa mtu mwingine, lazima unipe taarifa mimi mmiliki, au nikupe taarifa wewe mmiliki kwamba bana, mimi ambayo mara ya kwanza umenikodishia, sasa nahamisha, nampa wakili Temba, yeye ndo atakayekuwa hapa. Ukiridhia itawezekana, usiporidhia kisheria siruhusiwi kumpa mtu mwingine. Lakini kwenye mkataba wa mauziano kuhusu kuhawilishika na kutokuhawilishika, umeniuzia mimi ardhi, nakwambia tumeandika mkataba, jina langu ndio linatokea, nakwambia bana, wakili Temba ndo atakaye kulipa hela yako. Sasa tusipokubaliana kwa hilo, huenda kesho kutwa mimi nikakukimbia. Huyo akasema mkataba unasoma jina gani? Shukuru. Sasa unaniambiaje nikulipe fedha zako? Mimi sijui hicho kitu. Kwa akikataa huna namna ya kufanyaje.
Huna namna.
Kwa hiyo maana inabidi uwe makini wakati unaandikishana mkataba aidha wa kupangisha au wa kuuza au wa kuweka rehani, lazima uainishe hicho kipengele kwamba huu mkataba hautahawilishika. Lakini pia kama unahawilishika, uweke kigezo kwamba lazima kuwe na notice ya maandishi. Mara nyingi ya maandishi inakuwa vizuri kwa sababu ya uwezo wa kuhifadhi zile taarifa au kuweka records. Kwa hiyo kesho kutwa ukija unakwambia bana, tulikubaliana kwamba tunahawilisha na tulikubaliana kwa namna hii. Kwa sababu usipoweka hivyo unaleta migogoro mingi sana. Ndio kama wewe mteja wangu, mtu ameacha nyumba inaharibiwa na mtu mwingine wakati aliingia mkataba na mtu mwingine. Sasa anashindwa kwamba sasa muwajibishe yupi? Aliyemkodishia huyo akimfuata anamwambia mimi sikufahamu, mimi nimeachiwa nyumba na kakaangu au nimeachiwa nyumba na kampuni, nimepewa nyumba na kampuni fulani, kwa hiyo huwezi ukaniambia lolote na nimepewa kwa muda huu.
Inakuwa ngumu.
Lakini pia kuna mtu unampangishia nyumba na yeye mwenyewe anapangisha mtu mwingine. Sasa ni hicho hicho kwamba kipengele cha kuhawilisha, yani kuhamishika kwa ile haki au wajibu wa mtu unaingia naye mkataba. Kwa hiyo kama hicho kipengele hakitakuwepo, unashindwa kumwajibisha mtu au unashindwa kupata haki zako au mali yako inaweza kuathirika kwa sababu hiyo. Lakini kikuwepo pia taratibu ziwekwe kwa usahihi kwamba basi ukitaka kufanya hivi ufanye kwa utaratibu huu. Isipokuwepo inaleta changamoto na inasababisha migogoro zaidi ambayo ni vigumu kutatua. Kipengele kingine cha muhimu au sharti lingine la muhimu la mkataba ni swala la notice. Notice kwa mikataba yote ni muhimu, lakini kwenye ardhi imesisitizwa pia kwenye sheria ya ardhi kwamba tunapozungumzia kwamba unatoa notice, inawezekana tukasema bana, ikifika tarehe fulani huo umeshalipa pesa zangu, si ndivyo? Sasa ikifika hiyo tarehe ukawa umeshindwa kulipa, sheria inataka kwamba nikupe notice ya sasa, either uondoke au basi ufanye kitu hicho ndani ya muda fulani. Ikishindikana, sasa utabidi urudishe ile mali yangu kwako. Sasa shida hapo ni kwenye kuweka muda. Sheria ya mikataba inasema kwamba kama muda ni kitu cha muhimu sana kwenye mkataba, lazima kuwe na maelezo toshelevu kwamba itakuwa ni muhimu. Lakini kuwepo tu ya kusema kwamba italipwa baada ya miezi 6 au baada ya wiki ngapi hakutoshelezi kusema kwamba muda ilikuwa ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo tukisema basi ndani ya muda, na kuna mashauri mengi Mahakama ya Rufaa ya Tanzania imeamua ikisema kwamba notice, si ndio, ni jambo la muhimu, Lakini notice ya kisheria kwa masuala ya ardhi ni ya kipekee, kwa sababu kwa masuala mengine ya madai ukitaka kumpa mtu notice tunasema ni either ya madai, tunasemaga ni notice ya madai pamoja na nia ya kufungulia kesi. Hiyo ni notice ya kumjulisha mtu, bana, nilikuwa nakudai kiasi fulani, ninaomba ulipe fedha zangu. Akishindwa basi unaendelea kwenda mahakamani. Lakini kwenye notice ya ardhi kuna utofauti wake. Ndio maana hata kwenye minada ya kuuza ardhi notice kuna kuwepo na notice ya siku 14 kama mtu labda ameshindwa kulipa mkopo, lakini bado kuna notice ya siku 60. Sasa ndio inachotofautisha na notice zingine za mikataba mingine. Wakati mwingine iko kawaida tu kwamba ni notice moja tunaendelea na hatua nyingine. Kwenye ardhi ni tofauti, haitoshelezi kuwa na notice ile ya demand notice ya mtu kukuuzia alafu kesho ukaenda mahakamani au ukamwambia mtu aondoke, kwa sababu sheria inataka vingine kwamba unapoainisha muda basi uwe na maana maalum kwamba muda huu utakuwa, vinginevyo kuweka muda sio sababu ya kipekee. Ya sharti lingine ni kuhusu sheria na usuluhishi, kwamba mikataba yote lazima iwe inaainisha sheria itakayotumika. Kwa mkataba wa ardhi pia lazima utambue kwamba ni sheria za nchi yetu ya Tanzania, na usuluhishi pia ufanyike kulingana na sheria za nchi ya Tanzania. Kwa asilimia kubwa ndivyo ambavyo huwa inafanyika. Lakini sharti lingine ambao huwa lipo la mkataba ni sharti la maelezo songo. Kwa lugha ya kisheria wanasema misrepresentation. Ikitokea kwamba kuna mtu ametoa maelezo ambayo ni ya uongo, ni sharti mkataba ueleze kwamba basi kama kuna udanganyifu umefanyika, ambaye amefanya udanganyifu huwe ndo mwenye kubeba dhima. Kitu kingine, kipengele kingine ni kwenye malipo ya mkataba. Malipo ya mkataba yanaposemwa, kuwaga kuna gharama zingine tofauti na ile thamani ya ardhi ambayo inalipwa. Kwa hiyo sharti pia mkataba uainishe kwamba ikitokea kuna kodi za ardhi hazijalipwa, nani atakayebeba? Kwa sababu unaweza ukanunua ardhi afu kumbe huyu mtu hajalipa kodi za ardhi kwa muda mrefu, hasa kwa ardhi ambayo imesajiliwa. Nyingine, gharama zingine pia malipo ninayozungumzia ni gharama zile kwa kama mtu anafanya zile utafiti wa kufuatilia official search au anafuatilia kupata wapimaji, kupata wathamini, nani atakayebeba hizo gharama ili ule uhalali wa uuzaji upatikane. Kwa hiyo sharti pande zote mbili zikubaliane nani atakayebeba gharama. Gharama nyingine pia ni gharama za wakili atakayewaandalia na kushuhudia mkataba. Sharti mkubaliane, maana huenda ukakubali haraka haraka ukaambiwa hii ardhi tunauza milioni 100, ukajua tu basi hii ardhi ni bei rahisi, ukakimbilia kununua, lakini mwishoni ukakuta huyo mtu anadaiwa kodi za ardhi, lakini bado akitaka kufanya mchakato huo ndiye atakayekatwa ile asilimia ambayo tunaipata kama kodi, inakatwa kama kodi, tunaita capital gain. Kwa hiyo ni sharti mkubaliane kuhusu hizo gharama, ni nani atakayobeba. Kitu kingine cha muhimu ni swala la tunasema ni swala la ushirikiano katika kutekeleza hayo. Mtu anapokuwa amepokea fedha yake, anaweza hata ukimwambia anahitaji kitu fulani, gharama hizi zinahitajika, huenda asikubali tena baada ya kumlipa. Kwa hiyo sharti muweke kwenye mkataba kwamba tutakubaliana kuhakikisha kwamba kila kitu kimepatikana.
Mtazamaji wa Sibuka TV, hivi ndivyo ambavyo nahitimisha katika kuangalia masharti au terms za mikataba ya ardhi. Sasa pengine tujue kwamba ni sheria gani ambazo zinasimamia masuala mazima ya mikataba ya ardhi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sheria ziko nyingi zinazosimamia masuala ya ardhi, lakini sheria kuu ni moja au zinaweza zikawa tatu. Moja ni sheria ya ardhi namba 3 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 4. Hizo ndio sheria kuu ambazo zinasimamia masuala ya ardhi. Lakini sheria zingine ambazo ni za muhimu pia ni sheria ya mipango miji na sheria za uwekezaji. Hizo zote zinasimamia ardhi. Lakini tunaposema mkataba wa ardhi unaathiri vitu vingi, kwa sababu ukumbuke kama ardhi ni ya kwa njia ya urithi, lazima kuna sheria za mirathi. Lakini tukisema mkataba, pamoja na kwamba swala ni ardhi, lazima sheria kuu za mikataba inaongoza, ni sheria ya mkataba itasimamia.
Kwa hiyo pamoja na kwamba inaathiriwa na sheria nyingi, bado sheria kuu ni zile sheria ya ardhi namba 3 na sheria ya ardhi namba 4 ndizo hasa sheria kuu, zikisaidiwa na sheria nyingine kulingana na mazingira. Maana sheria za kodi zitaingia kwa masuala ya kodi, ikiwa ni taasisi ya dini, sheria za masuala ya usajili wa masuala ya usajili wa vifo na vizazi na shirita kama kwa ufupi niweze kusema, zinahusika kwa sababu wao wakitaka kupata ardhi lazima waombe kibali kule.
Return.
Kwa hiyo sheria zile ndio zitaongoza. Kwa hiyo sheria kubwa ndipo tumesema kwamba ni sheria za ardhi namba 1, namba 3 na namba 4, lakini ikisaidiwa na sheria zingine kulingana na muktadha wa swala lenyewe.
Asante sana.
Sijui kama mwenzangu atakuwa na la kuongeza.
Naam, na ongeza hapo nahisi.
Wakili mwenzangu amezungumza vizuri, isipokuwa ni kweli la kuongeza siwezi kukosa, isipokuwa mimi naongeza sheria moja.
Naam.
Najua ziko nyingi.
Naam.
Sheria nitakayoiongeza mimi ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndiyo sheria mama na ndiyo sheria ambayo inatoa haki zote za msingi.
Naam. Sahihi kabisa.
Niseme haki zote za msingi, hata masuala ya umiliki. Ukiona mtu anapigania haki yake ya umiliki, kwamba nina haki ya kumiliki ardhi, nina haki ya kufanya hivi na hivi na hivi. Tunasikia watu wanavyokimbizana na sheria za haki za binadamu nyingi sana, au niseme zote kwa 100%, chimbuko lake kwa hapa Tanzania ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hata haki ya kumiliki ardhi, kama sijakosea, ni article ibara ya 24, nasema article 24 kwa Kiingereza.
Ni ibara ya 24. Naam.
Kwa hiyo ile inampa mtu haki kwamba una haki ya kumiliki ardhi hapa Tanzania. Isipokuwa sasa swala la umiliki niliweke vizuri kidogo. Kwa nini serikali ikiwa ina mpango wa kufanya mradi fulani eneo fulani ina mamlaka ya kuchukua eneo hata kama ni la kwako? Sisi huwa hatumiliki. Sisi huwa kuna kitu tunakiita tuna possess, tunapewa dhamana ya kulishikilia lile eneo kwa muda ule ambao tuko nalo, kwa gharama zetu tunavyonunua, tunavyolipia kodi na kadhalika. Ndio maana serikali ikitaka kufanya jambo fulani pale, yule ndiye mmiliki halali, serikali. Na rais tunasema rais kwa maana ya ofisi, ndiyo inayepewa dhamana ya umiliki hasa wa ile ardhi. Kwa hiyo kwa Tanzania polisi yetu niseme sisi si wamiliki wa ardhi, sisi individuals, sisi mimi na wewe si wamiliki wa ardhi. Unapokuwa na ile ardhi, serikali ina mamlaka juu ya ile ardhi kwa namna yoyote ile siku itakapokuwa inaihitaji. Kwa hiyo utakachopatiwa wewe labda ni fidia na kadhalika. Na ndio maana hata unavyoomba kwamba mimi naomba umiliki wa ardhi juu ya kiwanja fulani, unavyoomba kufuata ule utaratibu wa kurasimisha, ukipatiwa ile hati, mbali na kwamba itaidhinisha kwamba matumizi fulani na fulani na fulani ndio yatakayofanyika kwenye eneo fulani, lazima pia muda unaainishwa kwamba ni haki ya ulionayo ya possession juu ya ile ardhi fulani ya miaka kadhaa sheria.
Asante sana. Labda kwa kumalizia, ni mikataba ya ardhi ina muhimu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaposema mikataba ya ardhi, tunasema ni yale makubaliano ambao hasa kwa sheria ya ardhi namba 3 nasema ni lazima yawe ya maandishi. Kwa sababu ardhi ni tunasema ni kitu cha thamani na moja kinadumu kuwepo, huwa inapaswa yawe ya maandishi kwa sababu inasaidia kupunguza migogoro. Leo ukija kusema hii ardhi ni ya kwangu, ukionyeshwa nyaraka za umiliki inakuwa ni rahisi kufanyaje?
Rais.
Inakuwa ni rahisi kutatua huo mgogoro. Lakini kitu kingine, ukiwa na mkataba sahihi unakupunguzia gharama.
Naam.
Ndio kile nilichosema kwamba mkataba uainishe zile gharama. Sio thamani tu tunayouziana au tunayokodishiana, zile gharama. Huenda kwenye nyumba umepanga ukasema mtu atakayegharamia umeme ni mwenye nyumba, maji mwenye nyumba, labda usafi mwenye nyumba, ulinzi mwenye nyumba. Sasa mkataba usipoainisha, kesho kuta mwenye nyumba anaweza akasema kwamba hizi gharama zote ni wewe unalipa. Kumbe uliambiwa hii nyumba inalipwa gharama labda ni 200,000 au 500,000 kwa mwezi. Ukasema mbona bei rahisi, ukaamua kufanyaje? Kuichukua au ukaamua kupangisha hapo, ukaishi hapo. Wakati unaanza kuishi hapo ukaambiwa bana, bili ya maji hapa kwa mwezi ni 50,000. Hapa bili ya ulinzi ni laki kwa mwezi. Hapa services zingine za usafi na maji Ni 200,000. Wewe unajikuta kumbe mbona ile nyumba imefika milioni wakati uliona ni bei rahisi. Kwa ndio maana tukasema kwamba ikiainisha ni rahisi mtu kufahamu anachokifanya. Mkataba wako lazima uainishe hivyo vitu ili kuwa na hivyo. Lakini kitu kingine ni ile anayosema madhara ya kutokuweka vile vipengele vya mkataba. Mkataba unaweza kuhawilishika. Usije ukaona leo umepangisha mtu afu kesho kutwa naye akaja akampangisha mtu mwingine. Wewe haupendi huyo mtu apangishe, lakini kwa sababu hamjaweka, sheria inaruhusu. Kwa hiyo anasema ni haki yangu kupangisha. Sasa kama hamjaweka kwenye mkataba, akikugomea huwezi ukafanya lolote, maana sheria inaruhusu kufanyika hicho kitu, lakini una haki ya kukubali iweze kufanyika au isifanyike. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa kabla ya kuingia mkataba lazima uwe umepata ushauri wa kutosha kwa wakili akushauri, na hata zile terms anazo, haya masharti anayokuandikia akueleweshe, ili usije ukaingia kwenye mkataba afu kuelewa vipengele vingine. Unaambiwa saini haraka au unaletewa tu mkataba na dalali anakuambia bana, huu ndio mkataba wa nyumba yako, kwa hiyo fanya hivyo. Na mtu mwingine anakuambia kwamba huruhusiwi kumuingiza mtu mwingine yeyote hapa. Haya ni masharti ya mkataba. Lakini sasa kama hamna masharti kama hayo, mtu anaweza akamleta mtu yeyote anayemtaka kwa muda wowote akamwachie, lakini ni kwa sababu hakukuwa na mkataba. Kwa hiyo ukiwa na masharti maalum ya mkataba, mkataba ni rahisi kutekelezeka au kuhamisha haki, kama ni kuuza, kama ni hatujazungumza sana kuhusu kuweka rehani la kwa sababu inahitaji muda mrefu, lakini na yenyewe bado inatakiwa zifahamike.
Naam.
Huenda mtu mwingine akachukua ukachukua ukaweka mali yako rehani, lakini sasa wewe mtu akasababisha kutokufaa tena kwa ile mali. Kama mkuweka vizuri maelezo, ina maana unaweza ukafanyaje, ikashindikana kutekelezeka au ukawa na mgogoro ambao hauishi au sio rahisi kutatulika kwa sababu ya mkuweka mkataba wenu katika vipengele sahihi. Lakini inarahisisha muda kwa sababu ikishafahamika hichi ndio kinatakiwa kufanyika, inakuwa ni rahisi kila mtu kufuatilia wajibu wake na haki zake kuliko ambavyo tunakubaliana tunakwambia bana, chukua hiyo nyumba utanipa milioni 50, au chukua hilo shamba utanipa labda milioni 15 au milioni 100. Sasa tukifanya hivyo, wewe hujui nimekopea. Na hakuna pia kwenye mkataba inaweza ikatokea tunaingia mkataba kuna madeni. Sasa kama kwenye mkataba havieleweki, kesho kutwa anaambiwa ni wajibu wako kulipa hayo madeni yote. Lakini kama hamkuweka kwenye mkataba, ukilazimishwa utashindwa. Vinginevyo ukubali sasa kuingia gharama nyingine. Baada ya gharama ya kununua eneo au ya kununua mali hiyo, kama ni nyumba au ni shamba au ni kiwanja, unaingia gharama zingine, unalipa yale madeni na huenda yasijumuishwe kwenye gharama za nini, ya manunuzi. Lakini kama mliweka masharti ya mkataba wenu vizuri, ni rahisi kujua gharama za manunuzi inajumuisha na madeni ya muuzaji ninayomlipia, kama ni ya kodi za serikali, kama ni deni aliyoweka rehani. Huenda unanunua nyumba hii na rehani. Kwa hiyo mtu anakuambia mimi nakuuzia lakini nadaiwa hichi. Kwa hiyo lipa hichi ndipo mali yako ifanyaje iweze kuhamishika au kuhawilishika. Vinginevyo unaambiwa tu nunua hii nyumba milioni 50 au milioni 100, alafu kesho yake unaambiwa sasa huyu mtu alikuwa hajalipa kodi ya ardhi miaka kadhaa au hajalipa rehani yake. Kwa hiyo either vinginevyo urejeshe au ulipe na gharama hizo. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuwa na mkataba ili kuondoa hizo taharuki au kuondoa changamoto yote. Na ndio maana wakili mwenzangu alisisitiza kwamba ufanye utafiti kule ardhi kuchunguza kwamba hiyo mali uhalali, madeni, kodi na vingine vyovyote ambavyo huenda vipo. Huenda kuna pingamizi la kwamba hiyo mali isiuzwe. Sasa kama wewe hujaenda kufanya uchunguzi kule huwezi kupata. Lakini pia uchunguzi wa eneo husika ndio uzuri wa mkataba, na hasa mkataba wa kisheria. Lazima mtu anapokuandalia akushauri, umeshaenda eneo, umeliona, umeshaenda Wizara ya Ardhi au kwa kamishna kukagua kwamba hii hati ni safi, haina changamoto yoyote. Kwa hiyo unapoingia mkataba wa kisheria unakuwa safi kwa sababu umeelewa kila sharti na umeielewa mali yenyewe, kuliko ambapo mnakubaliana tu bana, si tuandikiane tu kwa mwenyekiti iishe, kwa sababu tukienda kwa wakili atahitaji gharama. Lakini ukumbuke sio gharama, ni haki ya kwako ili kuweza kupata ushauri moja, lakini cha pili kuandaliwa nyaraka ambayo inatekelezeka kisheria.
Sawa sawa.
Nashukuru sana mawakili wasomi hawa wameeleza vizuri sana kinagaubaga kuhusu mikataba ya ardhi. Mtazamaji wa Sibuka TV, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha katika kipindi chetu kizuri cha leo, tukizungumzia kuhusu hiyo mikataba ya ardhi. Langu jina ni Lameck Friends Mwinuka na hii ni Sibuka TV. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la TVSibuka EAGT. Unatupata vizuri kabisa. Lakini si hivyo tu, Azam Dish tunapatikana other channels, channel number 001, basi unatupata kabisa. Karibu sana, endelea kutazama vipindi vyetu Sibuka TV. Usiache kufuatilia kipindi chetu ambacho kinakujia wewe kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Bye bye.
EAGT.